Msanii Tems licha kwamba kwa sasa anafanya vizuri sana worldwide, tumeona EP yake imetajwa na Rolling Stone kama EP ambayo imefanya vizuri sana globally kwenye top 50 ya album bora kwa mwaka 2021, na If Orange Were the Green imeweza kuingia kwenye hiyo list tena kushika nafasi ya 16 kama miongoni mwa album bora 50 kwa mwaka 2021. Imeonyesha kabisa kwamba Tems ni msanii wa kimataifa, sio tu msanii mkubwa kutokea hapa Afrika. Na kwa sasa amekuwa akifanya tour kwenye maeneo mbalimbali nje ya Afrika, alihusu nchini Marekani na sasa hivi yupo nchini Uingereza ambako anafanya tour yake, na mapokezi ya tour hii imekuwa ni kubwa sana. Lakini ukumbuke tu hana ugeni kwa hapa East Africa, kwani mwaka 2020 aliwahi kuhusu kwa kufanya performance akiwa yeye pamoja na msanii Omah Lay, ambao wote kwa pamoja, yani Omah Lay pamoja na Tems walihusu nchini Uganda. Ilikuwa ni mwaka 2020 kwa kufanya performance, na mara baada sasa ya kufanya performance wakakamatwa na maskari wakidaiwa kwamba wamekiuka sheria, yani restrictions ambazo zilikuwa zimewekwa juu ya kujikinga na virusi vya corona, na kwamba walikuwa ni kama wanashinikiza maambukizi ya virusi hivi ambavyo vilikuwa vimechukua nafasi sana. Na katika kipindi hicho virusi vya corona kwa nchini Uganda na sehemu mbalimbali ulimwenguni ndio ilikuwa ni topic, na Tems pamoja na Omah Lay wakawa wameshikiliwa kwa muda. Sasa msanii huyu wa kike, kama ambavyo nimekuambia, kwa sasa anafanya vizuri sana, ameweza kukumbushia tukio hili siku ya leo na kutukumbusha kwamba tarehe na mwezi kama huu mwaka jana analikumbuka tukio hilo la kukamatwa yeye pamoja na Omah Lay, na alifanya hivyo kupitia Twitter ambapo aliandika hivi: siku ya leo mwaka uliopita nilikuwa jela huko Uganda, mimi pamoja na wanawake na watoto, na huwa siwezi kuamini kwa kile ambacho nilikiona. Yote ya yote ambacho naweza kusema, Mungu ni muweza kwa kila kitu, ndiye anaweza kukupangia na kukupigania katika kila hatua ya maisha yako. Hii ni tweet ya msanii Tems akikumbusha tukio lile la mwaka 2020 tarehe na mwezi kama huu wa leo, yani Disemba 14, la kukamatwa nchini Uganda ambapo alikuwa akifanya show yeye pamoja na Omah Lay. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jen Man.